Damian Evans ambaye tuko naye, kumradhi. Kwa hiyo hata hivyo, zaidi ya watahiniwa 900,000 hii leo wameanza rasmi mtihani wao wa nadharia wa KCSE 2024 wakianzia na masomo ya Kiingereza na kemia leo Jumatatu. Waziri wa Elimu Julius Ogamba alitoa hakikisho kwamba kwa umma kuhusu usalama thabiti wa mitihani licha ya kuwepo kwa tuhuma za baadhi ya mitihani kusambazwa kwenye mitandao. Wakati huo huo, baraza la mitihani nchini NEC limeweka masharti makali ili kuzuia visa vya udanganyifu. Mtihani huo wa KCSE utakamilika mwezi Novemba 2022, kama anavyoarifu mwanahabari wa masuala ya elimu Ann Musungu.
Mtihani wa KCSE nadharia wa mwaka huu ulianza rasmi Jumatatu na karatasi za Kiingereza na kemia. Zaidi ya watahiniwa 900,000 wakiukalia mtihani huo katika vituo 10,754 vya mitihani, wakitarajiwa kufanya mtihani kwa kipindi cha mwezi mmoja. Hata hivyo, mtihani huu ulikumbwa na tuhuma za udanganyifu, huku madai yakiwepo ya karatasi za mitihani wa KCSE kusambazwa kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram mapema kabla ya mitihani wenyewe kuanza, huku wahusika wakiitisha hadi shilingi 2,500 kwa kila karatasi. Hata hivyo, KTN haikuweza kudhibiti ukweli wa madai haya. Waziri wa Elimu Julius Migos akihudhuria uzinduzi wa mitihani hapa Nairobi, alisisitiza kuwa masanduku yote ya mitihani yalikuwa yamefungwa salama na kuhakikisha kwamba hakuna karatasi za mitihani zilizosambazwa.
We are undertaking surveillance on social media and are already taking action against sites that are purporting to have access to examination papers. The ministry confirms that all examination papers are secure and in safe custody.
Mwaka huu mtihani wa KCSE umeshuhudia masharti mapya ya usalama kuzuia udanganyifu. Wasimamizi na wahusika wa mitihani watakuwa wakibadilishiwa vituo vyao vya mitihani kuimarisha juhudi za kupambana na udanganyifu, karatasi za maswali kubinafsishwa, pamoja na marufuku kali ya simu na kuongezwa kwa vituo vingine vya ukusanyaji wa mitihani.
And we urge ourselves as adults to avoid situations that may negatively affect the delivery of examination and an opportunity for our children to give us their full potential.
Ili kuzuia udanganyifu, waziri alisisitiza kwamba matukio yote ya udanganyifu yatakabiliwa na adhabu kali, lengo likiwa ni kudumisha uaminifu wa mchakato wa mitihani.
Anybody found engaging in any malpractice, the instructions are clear, they'll be arrested and prosecuted.
Watahiniwa watakabiliwa na jukumu la kibinafsi kwa ukiukaji wowote wa masharti ya mitihani, huku hatua mpya zikibadilisha uwajibikaji kutoka adhabu ya pamoja ya shule hadi matokeo ya kibinafsi kwa udanganyifu katika mitihani. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, mtahiniwa mmoja wa kiume